Nimezungumza kwamba wewe ambaye haukuwepo ulikosa vitu vingi, kwa sababu kwanza kwa Mkristo wanapokuuliza tu nini maana ya Pentekoste, lazima uwe na sababu kueleza. Kwa ukikosa kuzungumza Ukristo wako ni fake, haujawa kielelezo, kwa sababu mtu aliye kielelezo anajieleleza kwenye eneo alilopo, ukielelezo wake unaonekana. Kwa ukishindwa kumwambia mtu Upentekosti wako manake nini, manake Upentekosti wako ni batili. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi sana unaweza kukuta una miaka mingi tu hapo kanisani, lakini miaka mingi usiwe tuna idadi ya miaka, yaelewe yale Mungu ambayo ni ya muhimu kwako, yaelewe yale yaliyo ya muhimu ambayo Mungu alitamani hata tuyaelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui nianze nilipoanza, sielewi, maana kuna wengine hawakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukae hapa. Roho wa Mungu, Biblia ukisoma Rumi 11, Rumi 8:11 inasema Roho wa Mungu ndiye ambaye alimfufua hata Yesu. Amen. Roho wa Mungu ndiye aliyemtoa Yesu kaburini. Kwa hiyo ni kiasi gani umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu inatakiwa, na ni kiasi gani Biblia inadhihirisha jinsi nguvu zilizo ndani ya Roho Mtakatifu ni nguvu za ajabu, kiasi kwamba zikikaa kwa mtu, kuna vitu vilivyokufa Roho Mtakatifu anaweza kumfufua. Kuna vitu ambavyo vilipotea, Roho Mtakatifu akikaa kwa mtu, kuna vitu anaweza kuvirejesha, kuna vitu anaanza kuvirudisha, kuna vitu anaanza kuvileta tena upya. Nguvu ya kumtoa Yesu